Na urejeo wa Kibu Denis kunako kikosi cha Msimbazi mara baada ya mambo mengi kuweza kujitokeza na sakata lake kwenda kwa muda mrefu likizungumzwa na mustakabali ulikuwa bado haujapatikana, lakini leo Kibu Denis ameonekana katika uwanja wa Benjamin Mkapa mara baada ya taarifa kuweza kutoka. Kibu Denis hapo jana tayari amerejea kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini kitu kibaya ni kwamba watu wanachozungumza ni kwamba klabu ya Simba bado hadi sasa hivi haijatoa taarifa yoyote kuhusiana na Kibu Denis. Mara ya kwanza Simba waliandika baada ya sakata kwenda kwa ukubwa, waliandika kwamba kitu ambacho kinaendelea Kibu alichokifanya, na walisema watamchukulia hatua za kinidhamu na watatoa taarifa kwa umma, lakini kwa sasa hivi toka urejeo wa Kibu Denis hakuna ambacho Simba wamekiandika. Lakini Kibu Denis mwenyewe kupitia ukurasa wake aliweza kuandika yafuatayo: maisha yana safari ndefu katika utafutaji, mtoto akiunyea mkono haukatwi. Hicho ndo kitu ambacho Kibu alikiandika tarehe 30 mwezi wa 7 2024 katika Twitter yake. Tunaweza kuzungumza hivyo, kitu ambacho kinauzua maswali, kwa nini Kibu Denis ndo andike hiki na sio uongozi wa Simba? Na uongozi wa Simba ulidai utatoa taarifa kuhusiana na adhabu ambayo watampa Kibu Denis, lakini hadi sasa hivi tunavyozungumza ni kimya. Swali jingine linakuja, Kibu Denis alizungumza akasema hana furaha tena hata akirejea kunako viunga vya Msimbazi, nini kitaenda kutokea kwa upande wake? Ataenda kuwa na msaada gani kunako kikosi? Japokuwa Ahmedally aliweka wazi kwamba lazima kuna adhabu wataitoa kwa Kibu Denis licha ya yeye kuweza kurejea, na amesogea. Kibu Denis ameweza kurejea kunako kikosi cha Msimbazi. Kibu baada ya kufika alikutanishwa na kocha Fadlu Davids. Alikutanishwa na kocha Fadlu Davids na wakazungumza, lakini hiyo ni kwa upande wa kocha, lakini bado kama klabu itatoa adhabu kwa upande huo kwa kile ambacho kitu kimeweza kutokea kwa Kibu Denis. Mambo mengi yameweza kujitokeza, tunasubiri kuona kama Simba watazungumza chochote, lakini mmoja kati ya wachezaji ambao kesho watatambulishwa katika siku ya Simba Day kuwa ni moja wa wachezaji ambao watakuwa pamoja kwenye kikosi msimu 2024 2025, Kibu Denis atakuwa ni mmoja wapo. Maoni yako ni muhimu zaidi kutujuza kwa upande wako hili jambo linaendelea kwa Kibu Denis. Lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi.